La Bwana. Ajenda yetu ni moja, kutafuta wapotevu. Watu wengi wapotea, wamo gizani. Twende sote kwa umoja, Bwana yu pamoja nasi. Piga kambi pande zote, jeshi la Bwana. Ajenda yetu ni moja, kutafuta wapotevu. Watu wengi wapotea, wamo gizani. Twende sote kwa umoja, Bwana yu pamoja nasi. Oh, nitakwenda, naomba nguvu Bwana, nitende kazi sahihi ni ya mwisho. Oh, nitakwenda, naomba nguvu Bwana, nitende kazi sahihi ni ya mwisho.
Amina, mbarikiwe. Moja kwa moja mtazamaji anatupata mubashara tokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mkimbizi, inapatikana katika mkoa wa Iringa, jimbo la Kati mwa Tanzania. Nikukaribisha katika kipindi kizuri, kipindi cha The Profile ama Wasifu. Kwa siku ya leo niko hapa na marafiki zangu kwaya Waadventista wa Sabato Mkimbizi. Kifupi leo tunaangazia kuhusiana na kwaya hii, walianza lini, wametoka wapi, wapi wanapoelekea, ni kipi kitu cha kujifunza kutoka kwao. Kiuhalisia zipo kwaya nyingi zinazoendeshwa katika misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini hawa Mkimbizi, hii kwaya imekuwa ni bora zaidi. Nasemaje marafiki zangu?
Amen.
Kabla tujaendelea tuweze kupata ombi. Mamangu hapa, habari yako? Kama tamaiki. Habari yako mama?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Emelda.
Karibu kwa ombi la ufunguzi.
Asante. Mtakatifu Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako, kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tunaomba Baba uwe pamoja nasi. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba kupitia kwako Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amen.
Imani mtazamaji, umekwisha kuwasikia na kwa hakika wanaimba vizuri sana. Jamani marafiki zangu, mnaimba.
Amen.
Anatamani kuzungumza na yule aliyokuwa anaunguruma, nitakwenda. Yuko wapi? Shika hapo kipaza sauti. Habari yako baba?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Haruni Benjamin.
Sauti hii uligundua mwaka gani uligundua kwamba una kipaji cha kuimba, unaunguruma namna hiyo?
25.
Na wakati huo ulikuwa unasali katika kanisa la Waadventista wa Sabato?
Naam.
Katika kanisa gani?
Mkimbizi.
Mkimbizi hapa hapa.
Naam, naam.
Mkimbizi mbarikiwe. Mna watu wenye vipaji. Ubarikiwe sana rafiki yangu, unaweza kuketi. Naomba nizungumze na mwenyekiti wa kwaya hii. Habari yako mwenyekiti?
Salama kabisa.
Kwaya hii ilianza mwaka gani?
Kwaya hii ya Waadventista wa Sabato Mkimbizi ilianza mwaka 1990.
Na wakati huo mlikuwa waimbaji wangapi?
Kwaya hii ilianza ikiwa na jumla ya waimbaji 36.
Na kwa sasa
Na kwa sasa tuko waimbaji 20.
Wamepungua wengine.
Waimbaji wamepungua kidogo.
Wamepungua kwa kuacha kusali ama wengine huenda walikuwa ni vijana wakaondoka?
Wamepungua, wengine wamehama na wengine wamepumzika kwa muda.
Umesema kwa hii imeanzishwa mnamo mwaka 1990.
Ndio.
Na tangu kuanzishwa kwa kwaya hii ulikuwa ni mwenyekiti wa hii kwaya?
Hapana.
Ni lini ulichaguliwa kuwa mwenyekiti?
Mimi nimechaguliwa mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Na ni malengo yapi ulionayo katika mwaka huu?
Mwaka huu tuna malengo ya kufanya kazi ya Mungu kama ambavyo tunafahamu sisi ni wahubiri na tuna mpango wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ndio.
Kuna viongozi wengine wamekuwa wakipewa madaraka na wale viongozi ambao wamewakabidhi vijiti kama hivyo ulivyokabidhiwa kufanya kazi mwaka huu, wanaachiwa malengo ya kufanya kazi lakini wanayapuzia, wanaanzisha mengine.
Ndio.
Vipi kwako wewe?
Ya, mimi na mpango uliopo kwa mwaka huu tumekusudia kutekeleza ambayo tumejipangia.
Ndio.
Yale ambayo yaliachwa mwaka uliopita ikiwemo mpango wa kufanya recording,
Ndio.
mpango ya uinjilisti, yote tumepanga kuitekeleza katika mwaka huu.
Abarikiwe sana, nimependa sana mipango ya kwaya hii.
Amen.
Naomba sasa nizungumze na mwalimu kidogo. Mwalimu, yule naye Juma. Mwalimu, umesema kwamba uligundua kipaji chako mwaka 2000
2005, naam.
na hapo ndipo ulipoanzia kuwa mwalimu. Hapana, ulianza kuwa mwalimu
Yeah. Anza kuwa mwalimu 2010.
2017.
Naam.
Na zipi hatua za utunzi katika uimbaji?
Ya hatua za utunzi katika uimbaji, kwanza ni lazima upate sehemu ambayo imetulia.
Ndio.
Ya alafu umualike Roho Mtakatifu awe pamoja nawe ili kile unachotaka kukitunga kitokane na tafsiri kutoka kwake.
Amina.
Amina.
Ni wimbo upi ambao ulikaa ukafikiria ukamwita Roho Mtakatifu ukaketi sehemu tulivu, hatimaye ukaja kuifundisha kwaya hii? Hata sasa hivi nikiwaambia waimbe wana uwezo wa kuimba kwa ujasiri kabisa.
Ya ni ulimi.
Ulimi.
Ya.
Mtazamaji, tupate kidogo kusikia huu wimbo Ulimi na kisha tutaendelea tena. Tuzidi kubarikiwa na hawa marafiki zangu Mkimbizi.
Amina.
Uchunge ulimi wako, e mwanadamu, ukautumie vizuri, usikutawale. Moyo na ulimi wako mkabidhi Mungu, Roho akitawala kweli unayo heri. Uchunge ulimi wako, e mwanadamu, ukautumie vizuri, usikutawale. Moyo na ulimi wako mkabidhi Mungu, Roho akitawala kweli unayo heri. Ulimi kiungo kidogo kwa
Shikamoo baba.
Marhaba, au jambo.
Sijambo, habari za leo?
Za leo ni nzuri,
Unajisikiaje kuimba katika kwaya hii ya Mkimbizi?
najisikia furaha na kutosheka.
Amina.
Amen.
Ni kipi ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua kuendelea kuimba na kwaya hii ya Mkimbizi na ili hali tayari umekwisha kuwa mzee?
Japo nimekuwa mzee, lakini huwa najisikia kuwa na njaa ninapokuwa siimbi.
Jamani, ubarikiwe sana. Ni nini tofauti kati ya ule uimbaji wa mwaka 90 na mpaka sasa 2024?
Uimbaji wa mwaka 90 ni tofauti kubwa kiasi fulani, kwa sababu tulikuwa tunaimba bila vyombo, na kwa sasa hivi tunaimba kwa kutumia vyombo.
Ndio.
Halafu wakati mwingine unaweza ukaimba kwa kuonekana, tofauti na nyimbo zile tuliimba mwaka wa 90.
Ndio. Aha, kwa wakati ule mlikuwa mkiimba hapa kanisani, lakini kwa sasa mnaimba mnaonekana na maeneo mengine.
Yeah.
Barikiwe sana. Babu, hizi nguvu za kuimba kujichanganya na hawa vijana unazipata wapi?
Mimi naona kama ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimeona nisipoteze fursa hii.
Ndio. Amina. Unaimba sauti
Naimba sauti ya 4.
Unaweza kutukumbushia ule wimbo ulioimba zamani ule mwaka wa 90? Japo kidogo tu kwa dakika moja.
Wimbo tulioimba mwaka 90,
Ndio.
mojawapo ni wimbo unaosema tulia tulia mtumishi wa Bwana, japo upo kifungoni, maadui wakaja, mwanga waja toka juu, sauti itasema ulipo.
Barikiwa sana baba yangu. Ni watu wachache sana ambao mpaka kufikia umri huu bado wanaimba wanamtumikia Mwenyezi Mungu. Tulia miguuni. Sasa nimeona kuna binti mdogo. Huu wimbo unamfaa yeye, anapaswa kutulia miguuni kwa Yesu. Mambo vipi rafiki yangu?
Safi.
Unajisikiaje kuimba kwa hii ya Mkimbizi?
Najisikia vizuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Rebecca.
Rebecca, ni changamoto zipi za kabiri unapokuwa ukiimba Mkimbizi?
Changamoto zinazonikabili sio nyingi sana kwa sababu nimeshazoea na kila mtu ananichukulia kama mwanake, kwa hiyo napitia furaha wakati wote. Changamoto labda kusema ni kupuuziwa kwa sababu unaonekana wewe ni mtoto, unaonekana kwamba mawazo yako sio bora kuliko ya watu wazima.
Hii changamoto inapokufikia wewe kama wewe huwa unaichukuliaje kwako?
Huwa siichukulii vibaya sana kwa sababu najua hawa ni wakubwa zangu na mawazo yao lazima yatakuwa bora.
Ndio. Ni kipi kilichokuvutia mpaka ukaamua kujiunga na hii kwaya?
Kusema ukweli ni nyimbo zao, lakini pia nilipokuwa nikimsikia mama akiimba kuanzia nilipokuwa mdogo nilikuwa nikivutiwa sana na nilisema na mimi lazima niimbe kwenye kwaya anayoimba mamangu.
Ndio. Ndio. Amina. Mtazamaji, kumbuka hiki ni kipindi cha The Profile na unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Star TV Habari, Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la Star TV. Hapo utaweza kubarikiwa vizuri na kipindi hiki. Rafiki yangu hapa Rebecca, yeye amesema kwamba alivutiwa na uimbaji hasa alipoona mama yake anaimba kwaya hii, ndipo alipoamua kujiunga na kwaya hii. Rebecca, ni kipi ambacho unajivunia unapokuwa ukiendelea kuimba kwaya hii?
Ninachojivunia kwenye kwaya hii sana sana ni nyimbo zao zinazomsifu Mungu na kumtukuza.
Amina, ubarikiwe. Narudi tena kwako mwalimu. Unaweza kukabiliana nao vipi hawa waimbaji?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu sana kufanikiwa kumuongoza mtu mwenye umri mkubwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na kijana kama mimi kumuongoza huyo mtu mzima na akakubali. Jambo jingine tunahitajika tuwe wanyenyekevu. Unajua wazee wenyewe wana hekima, alafu sisi vijana tuko na nguvu. Kwa hiyo ushirikiano wa vijana na wazee mambo yanasonga.
Kwaya hii kwa wiki ina mazoezi ya siku ngapi?
Hii kwa wiki ina mazoezi ya siku tatu: Jumamosi, Jumapili, lakini Alhamisi.
Siku hizo mbili za katikati ya wiki, babu pale amechelewa zoezi na anatakiwa kupata adhabu. Hapo nafanya nini?
Adhabu unayempatia kijana kama yule bwana mdogo, huwezi ukampatia adhabu anayopata mzee.
Ndio.
Mzee unaweza ukampatia tu adhabu ya kutanua mdomo au avute pumzi atoe, avute pumzi atoe. Lakini kwa vijana wadogo hawa ni rahisi tu, unaweza ukamkimbiza kanisa akazunguka kanisa, ili kwa sababu yeye mapafu yake yako active zaidi tofauti na mzee.
Sasa huyu mzee anapanuaje mdomo?
Okay. Kwenye sanaa ya uimbaji ni lazima ujue kutanua mdomo ili lile neno unalolitoa liwe linamaanisha. Sawa? Lakini hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ili uweze kutoa sauti ambayo mwalimu anahitaji, ni lazima mdomo wako utoe ile herufi ambayo inahitajika.
Amina. Narudi kwako tena.
Mafanikio ambayo tumeyapata ni pamoja na kurekodi kuna santuri za sauti,
Ndio.
audio.
Albamu ngapi?
Tunazo album 6.
Na santuri muonekano.
Kwa kweli bado hatujafanikiwa, lakini ndio tuna mpango wa kurekodi sasa santuri muonekano.
Kuna mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa anatamani aone hiyo santuri muonekano. Kwako wewe mwenyekiti, kufikia ama mwezi wangapi tayari itakuwa kitu kipo tayari?
Kwa kweli kwa mipango ambayo tumeiweka, miezi 3 ijayo tutakuwa tumefanikiwa kabisa kutoa santuri muonekano.
Amina, mbarikiwe.
Amen.
Ni nini njozi yako katika kwaya hii ya Wakimbizi ili ipate kuendelea kwa njia ya uinjilisti?
Mipango yetu ni kuendelea kushirikiana. Kwanza tunapanga kuwa na majuma ya maombi, tunamuomba Mungu, tunamtegemea Mungu aweze kutufanikisha ili tuweze kufanikisha haya malengo ambayo tumejipangia. Lakini vile vile ni kutiana moyo ili kila mmoja awe na jitihada binafsi za kuhakikisha kwamba anafanya kwa kadri inavyowezekana kile ambacho anatakiwa kukifanya kwa ajili ya kumwimbia Mungu.
Barikiwe. Kitu nilichojifunza katika kwaya hii inaongozwa kwa njia ya maombi. Tumpatie amina mwenyekiti wetu.
Amen.
Maombi ndiyo njia pekee ya kuweza kutuwezesha ili tuweze kufika pale ambapo tunapohitaji. Na ili kufanikisha haya yote mwenyekiti, lazima kuna kiasi cha pesa ambacho kinahitajika. Hii kwaya unafanya nini ili muweze kufanikisha? Kwa mfano kama hapo mlishakwisha kurekodi audio, hizo pesa zinapatikana vipi katika kwaya hii?
Ya, kwa mipango iliyopo katika kanisa letu, kwaya kama kwaya sisi hatuna kitu ambacho kinatupatia kipato isipokuwa mpango wa kanisa zima. Ni yani miongoni mwa malengo ambayo yamewekwa na kanisa ni pamoja na kuiangalia kwaya. Kwa hiyo mipango yote ambayo inahitaji fedha, sisi kama kwaya tunawasiliana na kanisa, alafu tunapata zile pesa ambazo tunazihitaji kutimizia malengo yetu. Na tumekuwa tukipata mialiko hata katika makanisa ambayo sio ya Kisabato, tunaenda kutoa huduma za kuimba huko.
Ndio. Kwaya hii inafika maeneo ya hapa mjini Iringa ama inafika hata yale maeneo ya kule kwetu?
Inaweza ikafika hata maeneo ya huko kwenu kama tukialikwa, lakini kwa sasa tumekuwa tukiimba hapa na maeneo ya Iringa kwa ujumla ya.
Amina, ubarikiwe sana mtazamaji, tupate tena kusikia wimbo mwingine na kisha tutaendelea.
Asubuhi ikaribu, tuingie jijini, machozi yetu yatafutwa baada ya kufika pale. Ndugu yangu, tujitahidi tufike pale, tutaimba nyimbo za shangwe, ni furaha siku zote, machungu tutasahau tukifika nyumbani kwetu, tutaimba nyimbo za shangwe, ni furaha siku zote,
Ubarikiwe sana.
Naam.
Ni changamoto gani ambayo iliweza kuikabili kwaya hii mpaka mkaamua kukata tamaa na kuendelea na kazi hii ya uimbaji?
Changamoto ni nyingi, unajua kama wanadamu waumini wanatarajia kuona kitu kizuri. Sasa unajua kuna nyakati nyingine tunapitia tunajikuta kibinadamu hatufanyi vizuri. Sasa watu wakikuambia kabisa kwamba kwa kweli mnaimba vibaya, tunajikuta tu tunasema tumeimba tena. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa kweli, imetutafuna tafuna, tumeishinda.
Iliwachukua muda gani mpaka katika hali ya kawaida ambayo mnaendelea nayo kwa sasa?
Tunashukuru walimu. Walimu sio tu wanatufundisha uimbaji, wamekuwa pia wakitutengeneza kisaikolojia. Kwa hiyo wanasema kwamba hata kama wengine wanasema tunaimba vibaya, kimsingi sisi tunaimba vizuri, basi inatosha.
Amina, ubarikiwe. Natamani nizungumze na muumini mmoja aliyeketi huko. Uje hapa. Habari yako baba?
Nzuri mama.
Unaitwa nani?
Naitwa John Mahona.
Katika kanisa hili cheo chako ni kipi?
Ya mimi kwa sasa hivi katika kanisa hili ndio mkuu wa amu.
Kuwa amo.
Ndio.
Wakati ule kwaya hii imekata tamaa na kuimba, wewe kama mkuu wa amo uliwasaidiaje?
Kikawaida kwa muda mwingi nimekuwa mmoja wapo wa viongozi.
Ndio.
Kwa hiyo inapotokea basi tunatiana moyo na tunaangalia nini ambacho kilitokea, na basi tunaambia basi waingie katika hali ya standard, kuweka mambo katika hali ya standard. Na tunashukuru Mungu tunapowaambia kwamba tunahitaji vitu standard, kweli wanarekebisha, wanaweka standard kama ambavyo tunasikia sasa hivi ni vitu ambavyo kidogo vimekaa kwenye standard.
Waimbaji hawa wamesema kwamba wao wakiwa na changamoto ya pesa hii changamoto wanaileta katika kanisa. Wewe kama kiongozi wa kanisa una mpango gani na hii kwaya ili waweze kupata kujitegemea wao kama wao, ili wasiwe wanashirikisha kanisa?
Tumekuwa tukikaa kwenye mabaraza wanapoleta mipango yao, kwa kweli tunakuwa tukiwasupport kama ambavyo unaweza kuwasikia. Kama baraza tunakuwa tukuitikia na kupitisha mipango yao. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa kadri watakuwa wanatuletea, basi kwa kushirikiana na uongozi zaidi wa kanisa kama ambavyo tumekuwa tukiwasupport siku za nyuma, tutaendelea kuwasaidia zaidi.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Natamani sasa niongee na kiongozi wa kanisa ama mchungaji, kama yuko mahali hapa asogee hapa ili aweze kujiunga na kundi hili kubwa. Waimbaji sisi huwa ni wainjilisti.
Amina. Habari ya uzima.
Nzuri.
Moses Masamaga ni miongoni mwa wazee wa kanisa la Mkimbizi.
Unaitwa nani?
Naitwa Moses Enoki Masamaga.
Ndio.
Ndio.
Ni miongoni mwa wazee wa kanisa.
Ni miongoni mwa wanne wa kanisa hili la Mkimbizi.
Unajua mimi huwa napenda sana kuimba.
Ndio.
Napenda kwaya. Lakini sijui pale ninapoona kwaya ina changamoto, natamani iweze kusaidiwa ipate zaidi. Na kwaya hii wamesema kwamba huwa wanapeleka changamoto ndani ya kanisa.
Ndio.
Mimi kitu ninachokitamani kwa ni njozi gani ambayo kama mzee wa kanisa umeweza kupanga kwao ili wasio wanategemea kanisa, bali wao wenyewe wawe na chanzo ambacho kina pesa?
Amina. Sisi kama kanisa tuna mipango mingi.
Ndio.
Lakini miongoni mwa mipango ni ununuzi wa shamba la miti. Kama unavyofahamu Iringa tuna miti ya mbao.
Jamani, amina kwa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ana malengo mazuri sana na hii kwaya. Ni kipi ambacho utakachotegemea kutokana na hilo shamba la kwaya?
Pesa tutapata kupitia shamba hili la mbao, kwa sababu tutakapoanza kuvuna mbao, pesa hizo zitasaidia kwaya kwa ajili ya ununuzi wa vyombo na kuendeleza kwaya kwa ujumla.
Amina.
Amen.
Ubarikiwe sana mzee wa kanisa.
Amen. Amen.
Asante sana. Narudi kwako katibu. Unajivunia nini kuwa katibu wa kwaya hii ya Mkimbizi?
Najivunia kwanza ule ushirikiano ambao ninaupata kutoka kwa waimbaji na vile ambavyo wanasikiliza ukimaelekezo.
Na kuna mtazamaji hapa mmoja ameipenda sana kwaya hii ya Mkimbizi. Mnaimba vizuri, mna malengo mazuri, na pia mnashirikiana vizuri na kanisa. Ili mtu aweze kuwapata
Anaweza kutupata YouTube kwa jina la Kihesa Kwaya. Nambari za simu pale ni 0768 123 675. Tarudia tena ni 0768 123 675.
Sasa tupate tena kuwasikiliza waimbe tena kwa moja. Hapo ndipo na wanaimba vizuri kweli.
Tumeitwa kutumika shambani, ni agizo tumepewa. Enendeni duniani mkahubiri, mbatize kwa jina langu, mkawafundishe kushika yote yote niliyoamuru na kuyatenda kwa bidii, ili siku Yesu ajapo tuwe tayari. Tumeitwa kutumika shambani, ni agizo tumepewa. Enendeni duniani mkahubiri, mbatize kwa jina langu.
Mtazamaji, hii ndiyo kwaya Mkimbizi na umeitazama, umeielewa. Walianza kuimba mnamo mwaka 1990 wakiwa jumla ya waimbaji 30 na mpaka kufikia sasa mwaka 2024 kwaya hii ina waimbaji 24, na kwa kutumia juhudi ama bidii iliyotumika katika kwaya hii wameweza kurekodi audio album 6, na hivi karibuni kama siku chache mbele ama miezi mitatu mbeleni wataweza kutoa Santuri Mwonekano album namba 1. Kwaya hii kama ulivyokwisha kuisikiliza ina changamoto zinazowakabili ikiwemo ni kipato ama pesa ili kazi ya Mungu ipate kusonga mbele. Kama ulivyowasikia hapa wamesema kwamba wana mradi wa kuanzisha shamba, na hili amelisema mzee wa kanisa hapa. Mtazamaji, kwa namna moja ama nyingine unaweza kusapoti. Kumbuka kazi ya Mungu si biashara, bali ni kuwezesha tu ili waweze kusonga mbali ama wafike mbele zaidi ambapo Mwenyezi Mungu amewafanikisha waweze kufika. Na kama umesikia wimbo wao waliomaliza kuimba hivi punde, wamesema kwamba wakiwezeshwa wanaweza wakafika maeneo mengi ama maeneo yote nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania. Umeweza kusikia nambari za simu hizo ambazo zitajwa na mkuu wa mawasiliano wa kwaya hii. Unaweza kuwachangia kiasi cha pesa chochote ambacho unaweza ukaguswa nacho ili kwaya hii ikapate kusonga mbele. Kikubwa tu ni injili ya Mwenyezi Mungu ikapate kuhubiriwa ulimwenguni kote na watu wengine wakapate kubarikiwa. Si ndio marafiki zangu Mkimbizi? Mpaka kufikia hapo sisi hatakuwa na la ziada. Kumbuka hii kipindi ni The Profile ama Wasifu. Sisi tumezidi kubarikiwa sana. Mimi siwezi kuacha hivi hivi, bali nitakuacha na wimbo mmoja tokea kwa hawa marafiki zangu, na huu wimbo ndio tutakaotamatishia kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa na mtangazaji wako Stella William. Bwana akubariki.
Je, uko tayari kuimba wimbo ulioandaliwa na Mwana-Kondoo? Tukaimbe wimbo pamoja na washindi walioshinda dhiki za dunia. Kila chozi litafutwa tutakapoimba wimbo mpya. Mambo yote yatakuwa mapya. Jiandae ukaimbe wimbo mpya. Kila chozi litafutwa tutakapoimba wimbo mpya. Mambo yote yatakuwa mapya. Jiandae ukaimbe wimbo mpya.